الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya mada ya al-khulud, khulud fi an-nar. Al-khulud fi an-nar kama tunavyosoma kwamba kuna ikhtilafu kati ya maulama. Je, mtu kitumbukizwa motoni atatoka halafu ataingizwa peponi au atadumu maisha yake motoni? Kauli ilikuwa rajih kwamba atadumu motoni kwa sababu hakuna ushahidi ya kutoka, na hao wanasema kwamba mtu akiingia motoni halafu atatoka, ushahidi katika Qur'ani ni ta'wil, muawil, lakini hasa nas am. Na tukasema aya ya mwanzo kabisa katika durusi zetu tulitoa ushahidi, وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا لن يخلف الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Lakini sasa kuna ayati zingine za Qur'ani hapa hapa, bala man kasaba sayi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. Sayi'atan ndio wanatia ta'wili kwamba hii sayia ni shirki, lakini hakuna dalili hiyo kwamba ni shirki. Karibu tusome wafasiri wa Qur'an, wataalamu wa tafsiri wa Qur'an kwamba hii sayia kama wanasema ni shirki, sio shirki. Halafu wanatoa ayati zingine, ayati za riba na mengineo mengi tu, na tumeshataja haya, lakini katika darsa ni muhimu. Siku nyingine huenda mtu akasikia huku nyuma huku hakusikia zile durusi, lakini kashika sehemu apata kujua, huku mwanzo hajui kitu. Tukishika aya lazima tuanze mwanzo ili tumfahamishe msomaji ili apate kufahamu. Vile vile wanastadili, kuna dalili katika Surat An-Nisa aya 93 tulishaingia, lakini kama mnakumbuka katika Surat An-Nisa, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. ووجه الاستدلال بالآية أن الله تعالى توعد فيها قاتل المؤمن، كما دليل katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwandalia muuaji wa mu'min, kamwandalia nini? Fima tawaadahu bihi bilkhulud fi an-nar, kwamba atadumu ishi milele katika moto. Kamwandalia hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yoyote mwenye kumua mu'min, unafahamu, kusudi, mutaammidan, fajazahu jahannam, malipo yake ikiwa hakutubu hapa duniani, basi atamuingiza motoni, khalidan fiha, maisha ndani yake. Waghadhiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Hebu tupitie kidogo hii aya katika Sura An-Nisa aya ya 93. وقد حاول التخلص مما دل عليه هذا النص بضروب من التأويلات. Wanataka kujitoa watu wanaisema kwamba mtu akiingia motoni atatoka, halafu atangizwa peponi. Wanahawili kujitetea kutokana na aya hii kwa kupita njia ya tawili, lakini tawili hiyo hiyo waliopitia ankara fiha ba'dhum ba'd, wengine wanakanusha, hawakukubaliana moja kwa moja. Walam yattafiqu minha ala shay, hawakubaliana moja kwa moja kwamba hii ni ushahidi katika aya hii, mtu akiingizwa motoni khilafu atatoka. Hawakuwafikiana kwa sababu, na kama tulivyosema, qala al-Fakhr wa zama al-Wahidi anna al-ashab salaku fi al-jawab an hadhihi al-aya turuqan kathira, walipita njia nyingi. Al-Fakhr huyo Fakhr Razi, wa ana la artadhi shay'an minha, mimi sikubali katika njia hizo walizozipitia kiutaalamu hasa, mimi sikubali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا
Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari ya hukumu. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari ya hukumu. Waman yaqtul mu'minan, yoyote mwenye kumua mu'min, yoyote mwenye kumua mu'min
متعمدا
kusudi, akamua mtu mu'min kusudi kwa njia yoyote vile,
فجزاؤه جهنم
malipo yake ni kuingizwa motoni, atadumu maisha milele ndani yake.
خالدا فيها وغضب الله عليه
Tena si hiyo tu, atapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mawili, kuna ridha ya Mwenyezi Mungu na kuna ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Huyu hapati uradhi ya Mwenyezi Mungu, atapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na mtu akipata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akimghadhibikia, hatari sana, yuko katika hali mbaya sana. Na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ni hiyo, kumtia motoni akaishi akakaa milele.
ولعنه
Na halafu atapata laana Mwenyezi Mungu vile vile.
وأعد له عذابا عظيما.
Na halafu kumwandalia adhabu kubwa mno. Ya kwanza kapata nini? Kwanza khalidan
في جهنم خالدا فيها.
Khalidan fiha, atadumu milele. Ya kwanza. Ya pili atapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Ya tatu atapata laana ya Mwenyezi Mungu. Ya nne
A'adda lahu adhaban adhima,
kamwandalia adhabu kali ndani ya moto humu, atatiwa motoni na khilafu. Ndani ya moto kuna adhabu namna kwa namna ndani ya moto. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo mu'min anathamini sana, ana thamani kubwa Allah. Ayo mu'min. Naam.
Ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillah fatabayyanu wala taqulu.
Hapa inafahamika hapa. Khalafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mliamini.
Idha darabtum fi sabilillah,
Mkisafiri kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maanake safari yenyewe ya jihad hapo.
Fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum
Fatabayyanu idha ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillah, mkisafiri kwenda katika jihad kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fatabayyanu, hapo muwe macho, kuna fahamu, muwe makini kabisa katika hiyo jihadi.
fi sabilillah
Kuna mambo adhimu inajificha, basi muzunduke.
Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina.
Katika hiyo jihadi kwenu, katika kupigana jihadi kwenu, wala taqulu liman alqa ilaykum salama, msije mkamwambia yule anayekupeni salamu. Maana kuna watu wengine wataka kujitetea na watu, maana hawako slimu, wataka kujitetea ili waokoke na mambo ile vita. Na wengine wameslimu hasa, lakini bado hawajajua ule Uislamu vizuri. Basi kwa hivyo muumini wakienda mahala wasifanye vurugu, wasifanye wasivunje maadili ya Kiislamu. Wala taqulu liman alqa ilaykum salam, msije mkamwambia yule ambaye amekupeni salamu, kwa sababu ni kitu kile cha siri, haijulikani kwamba anajitetea au kweli kaingia katika Uislamu. Lakini pamoja na hayo msimwambie mtu huyu au watu hao anayekupeni salamu lasta mu'mina, sio wewe si Muislamu, mkamdhuru mkamuua.
Naam.
Ushafahamu?
Naam.
Mtu akijisalimisha na akatoa akakupeni salamu, hapigani tena, kajisalimisha. Usimwambie wewe si Muislamu kaanza kumdhuru. Hapana, usifanye hivyo. Wanakatazwa nani? Muumini katika vita, kwa sababu katika vita Waislamu wanakuwa na nidhamu na mufatilizi huko wanapopigana huko Gaza na Falastini pamoja na Mayahudi, wale Waislamu wanakuwa na nidhamu katika vita vyao, wakiwateka wanawalinda na nawapa huduma ya kutosha, lakini wale kule wanawatesa. Sasa Waislamu wanasema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina, wewe si mu'min wewe, lasta mu'mina, Lasta mu'min, wewe si mu'min wewe.
Mu'mina.
Ni kwa nini?
Tabtaghuna arada alhayati dunya,
Mnataka mambo ya kidunia, maanake mkiwaua bila shaka Kuna tharwa inapatikana ile yale ghanaim. Nini kwa Kiswahili Sheikh Rashid? Ghanaim, ngawira. Sadaqta. Maana ukishamuua utapata ile ngawira. Basi hiya tabtaghuna aradha alhayati dunya, mnataka ile
فعند الله مغانم كثيرة.
Kwa hivyo msihadalika na ile. Mwenyezi Mungu ana ghanaim, ana ghanaim namna kwa namna ya kukulipeni. Kwanza ghanaim nyingi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala naye hapa duniani na huko akhera. Kwa hivyo ghanaim ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi na nyingi sana kuliko ghanima hiyo mnaipata nyinyi mkamua, halafu mkakusudia kupata zile ghanima zile. Ambia hapana.
Kadhalika kuntum min qabl,
Ndivyo nyinyi mlikuwa kabla ya hapa, kabla ya Uislamu mlikuwa makafiri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupeni neema ya Uislamu kaslimu. Unafahamu? Tazama Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia watu waweke nidhamu katika vita. Kadhalika kuntum min qabl, nyinyi
famanna Allahu alaykum
mlikuwa hivyo hivyo zamani. Famanna Allahu alaykum, Mwenyezi Mungu akupeni neema kwa kuingia katika Uislamu.
fatabayyanu
Fatabayanu, kwa hivyo muwe makini katika ile swala, mlifikiria sana.
inna Allaha kana bima ta'maluna khabira.
Hakika Mwenyezi Mungu kwa kila mnachokifanya anakijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kumficha kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi muwe makini katika swala. Tazama ni sura ndogo lakini nidhamu kubwa ndani yake.
La yastawi alqa'idun,
La yastawi.
la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli darar walmujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja.
Na yote hii inaeleza kwa sura. Kwa hivyo waman yaktul mu'mina mutaammidan, yoyote mwenye kumuua mu'min, yoyote mwenye kumuua mu'min mutaammidan kusudi. Sasa ukitizama hapa tawili walipitia ndugu zetu hivi, hii aya ishasema kwamba mtu yoyote mwenye kumuua mu'min mutaammidan fajazahu jahannam khalidan fiha, hatoki milele. Hapa tutapata ushahidi gani? Na sasa wanapita kwa njia ya tawili, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, mwenye kumua mu'min mutaammidan kusudi. Njia gani hapa tawili waliopitia? Kitu gani? Maanake aya iko wazi, wanasema kwamba mtu mwenye kumua mu'min kusudi halafu akahalalisha hichi kifo ikawa ni halali. Maanake mtu mwenye kuhalalisha kitu alichoharimisha Allah ni kafir. Sasa hapa ndipo wanaopitia yeyote mwenye kumua mu'min hali ya kuhalalisha. Aya haikusema hivi Sheikh Rashid, haikusema hivi. Aya inasema yoyote mwenye kumua mu'min na ikawa hakutubu hapa duniani akafa na maasi ile, bas fi nar khalidan fiha. Tawili kwa italeta faida gani tawili? Huku katika sura al-Baqara, وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا Falan yukhlifa Allahu ahda am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wakasema khatia ya hapa ilikusudia ni shirki. Iko wapi shirki? Si yani kosa tu aina yoyote ambayo kosa ni katika madhambi makubwa aina yoyote ile, akafa nalo hakuwahi kutubu, hakuna shirki hapo. Inafahamika? Na halafu katika hiyo hiyo Surat An-Nisa aya 14, waman ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Ukitazama ayati zote za Qur'ani zinafatana na ile katika Surat Al-Baqara, haikugongana. Waman ya'si Allah wa rasulahu, yote mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, wayataadda hududahu, akavuka mipaka aliyokuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, yudkhilhu naran khalidan fiha, atamuingiza motoni khalidan. Hii al-khulud tumeshataja katika durusi za nyuma, wala huwa adhabu muhin. Hapa hakuna kitu kuhalalisha kitu hapa. Kwa hivyo والنص على أنها من حدود الله ووعد من يطيع الله ورسوله بالخلد في جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah subhanahu wa ta'ala kawagania watu walioamini na halafu wakamtia Allah, wakamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawaagania kwamba atawaingiza peponi. Unafahamu, tajri min tahtiha al-anhar, yanapita chini yake mito. Fathabata min dhalika bi anna man jawaza hukman min ahkami llah, na ikathibiti kwamba yeyote mwenye kuvuka mipaka au mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hukm min ahkami llah sadaqa alayhi hadha alwa'id. Unafahamu hiyo agano la Allah Subhanahu wa Ta'ala itamhusu, maanake mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake atamtia peponi, na mwenye kumaasi Allah na mtume wake atamtia motoni. Huku peponi maisha na motoni maisha, hakuna njia, hakuna aya hata moja inasema mtu akiingia peponi motoni atatolewa, ataingizwa motoni. Hakuna shekhi. وقد حاولوا التخلص مما دل عليه هذا النص بضروب من التأويلات. Wanataka kujitoa au kujisafisha kutokana na nas za nusus, ile nusus za aya. Wanataka maana yake ku atakhallus, kujitoa maana yake, na akawa wakaijenga ile akida ya mtu akiingia motoni atatoka kwa njia gani? Allati ankara fiha ba'dhum ala ba'd, ambayo zile ushahidi wanavyotoa basi hawakubaliana. Wengine katika wao hawa hawa wanayo wana akida kwamba akiingizwa mtu motoni Atatolewa na baadaye ataingizwa peponi. Hawakukubaliana ile swala wao wenyewe kwa wenyewe. Walam yattafiqu minha ala shay, wala hawakuwafikiana na kitu chochote, hawakuwafikiana. Qala al-Fakhr wa za'ma al-Wahidi, kwamba al-Wahidi yeye ana ushahidi wake anna al-ashab salaku fi al-jawab an hadhihi al-aya turuqan kathira, kwamba wenzetu wanayoitakidi akida hiyo walipita njia nyingi ya kutaka kuweka tawili, walipita njia nyingi. No. Anasema al-Fakhr, wa ana la artadhi shay'an minha, mimi sikubaliani hata ushahidi mmoja aliyotoa al-Wahidi. Anasema mimi sikubaliani nao. واللفظ لا يدل على شيء من ذلك. Na hii tamko hasa na ushahidi asema hakuna dalili ya kuvuka katika maanake kuzijibu hizo hoja, hakuna. Lakini al-Fakhr anasema nini pamoja na hayo? Anasema pamoja walladhi a'tamiduhu wajhan, lakini mimi nasema naitegemea ni njia mbili tu basi. Lakini al-khulud kwamba hatoki, wana hoja, lakini mimi maana yake anajenga nini ile aqida yake. الأول إجماع المفسرين على أن الآية نزلت في كافر قتل مؤمن. Asema wataalamu wa tafsir, anavyosema yeye wataalamu wa tafsir, lakini hapana, wataalamu wa tafsir hawakusema hivyo kwamba asli ya aya hii kuteremka kwamba kafir kumua mu'min. Hapana, wao iko wazi, iko wazi. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan, yeyote mwenye kumua mu'min, hata ikiwa yule muuaji Muislamu, ushafahamu, atapata adhabu hiyo aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna hapa kafiri akimua mumin, haina malengo hiyo aya hii. Naam,
Huko Sheikh, tulikotoka nyuma tulisema kwamba kuna makosa makubwa na makosa ambayo ni sayiat.
naam.
Makosa ambayo ni makubwa ya mushrik na sayiat. Tukasema sayiat ni makosa madogo
Sayia
na sayiat.
Labda hujafahamu Sheikh Abdullah. Naam.
Lakini sasa tuseme, umesema mushrik akimuua mu'min, yani nini? Mtu ambaye atamuua mu'min mutaamida itakwenda motoni. Je, huyu mu'min akimuua mushriki mutaamida, sasa naye vipi?
Kwani mushriki huyu mumin kamua kwa njia gani?
Unajua huyu mushriki anaharibu. Wewe mkuta mzungu mshele anaharibu watoto, ukamua kata kichwa.
Yeah. Sasa alipokata kichwa yule mkataji wa kichwa wa kafir huyo unavyosema, je, ana madaraka au hivi hivyo tu njiani?
Wakati unapofanya maovu kayaona hayakupi madaraka, unafanya kwa jasho. Kwa mfano
Hapana Sheikh, hapana, hiyo ni fujo,
sasa mimi kama basi
itakuwa hakuna usalama, hakuna usalama. Hiyo ukisikia vita ina nidhamu yake, ina mipangilio yake. Vita hapa ilikusudiwa, kunafahamu, ni dola kwa dola, sio raia. Raia haruhusiwi kufanya hivyo. Kwa hata ikiwa ni Muislamu mcha Mungu, lakini huna utawala, we ni raia tu, usbutu haikuruhusu ile Uislamu haikuruhusu kufanya. Na ikiwa mtu anatokea kufanya fujo namna hii anapata dhambi, haruhusiwi. Ile Uislamu wenyewe hakuruhusu kufanya hivyo. Si unafahamu? Ile vita jihadi na masharti zake ina misingi, inadhibitiwa na Uislamu. Huwezi wewe ukakaa wewe raia na yule ni raia, umuone analewa ukaja ukampiga bakora au ukamwona mzinifu ukamhukumu. Hamna hiyo, hairuhusiwi kufanya hivyo kabisa. Lakini akitokea mu'min, akitokea muuaji yeyote akamua mu'min hasa kwa kusudi, unafahamu, basi malipo yake ikiwa hakuwahi kutubu hapa duniani ni moja kwa moja. Sasa suala yako ni kuwa sasa mu'min akimua mushrik, unafahamu, akimua mushrik kamua kwa sababu gani? Hebu taja hiyo sababu ya kumua huyo muumini, mtajie kamua kwa njia gani? Sasa
muua kwa maksudi
Mutaamida.
kwa maksudi, au sio? Ni katika dola ya Kiislamu au
mpaka akifika mkuu wa muumini yeye ni Muislamu, lakini dola hamna dola ya Kiislamu.
Kwanza swala hilo haiwezekani.
Ha?
Swala hilo alisema haiwezekani. Muumini kumuua kafiri.
Ngoja tuta aha.
Kama Muislamu sawa. Muislamu anaweza kumuua mushrik, lakini sio muumini.
Ngoja nielewa.
Nishaifahamu. Tuendelee. Aha.
Mfano sasa huyu muumini amemkuta mushriki ambaye anafanya mambo ya ajabu katika kuharibu jamii. Sasa imekukera wewe na hakuna njia ya kwenda kushtaki. Unajua ukimshtaki huyu pengine dola yake itamlinda. Sasa ukamvizia yule mtaamili ukampata kitu, wewe utakwenda motoni.
Kwanza nakwambia hili suala ni suala huruhusiwi kufanya hivyo.
Unajua hilo
Unaruhusiwa kufanya hivyo wakati anapokuhujumu wewe katika nyumba yako. Ikiwa kwanza muumini hawezi kufanya hivyo, muumini hasa hawezi kufanya wizi au kuhujumu au jambo lolote hili, hawezi kufanya hivyo. Lakini tujalie yule mushriki kafanya hayo kukufanyia wewe, na huna njia yoyote ya kujitetea, huwezi kuona wakati ule kwenda ukamshtaki ukapeleka ripoti polisi au wapi na wapi, huna kwa kuhujumu ghafla tu, na atakudhuru. Usipumua atakudhuru pale wewe uko katika jihadi. Lakini ikiwa mtu tu anapita njia, huyu ni Ni mushriki anafanya mambo ambayo machafu na nini, wewe huna ruhusa kumdhuru. Wewe unapeleka ripoti kwenye dola, mkamataji au muuaji au kufanya jambo lolote ni dola, sio wewe.
Sasa Sheikh, nitoe mfano mmoja haya kule nyumbani na vijana ambao wao wanajiita jamii, wale walinzi jamii wale katika mashule. Sasa wameona kule shule kuna baadhi ya walimu wanafanya kwa makusudi kuwafanyia uchafu watoto. Sasa wakaenda kuwashtaki serikalini, bwana hawa wanafanya hivyo, kwamba hili swala achane nalo, itakuja kuwageukeni nyinyi hili swala. Sasa hapa ushamtia mtu imani kwamba hata kumbe nikimpeleka serikalini huyu ataendelea kufanya uchafu ule ule na hata waharibu wengi katika Waislamu. Maana unajua kama shule za nyumbani wengi ni Waislamu, karibuni 90%, lakini wanakuja watu wanawaharibu kwa makusudi, wafanya kuwalawiti na kuwafanyia vitu vingine. Sasa mtu huyu ukishamuona anafanya hivyo, na unajua kabisa huyu anafanya hivyo, nikimpeleka serikalini huyu ataadhibiwa. Sasa nifanye nichukue hatua gani?
Hili suala inshallah nitakujibu wakati ukiwa peke yako. Kama hivi unavyoeleza ndivyo ilivyo kweli sahihi hiyo. Inshallah nitakujibu wakati ukiwa peke yako.
Asante.
Naam. Kuna swala lingine? Inafahamika ile aya ile kanun na sharia katika vita. Katika vita bwana, asli ya Uislamu ni usalama. Ikiwa katika amani Uislamu ni salama, ikiwa katika vita Uislamu ni salama. Hakuna katika Uislamu hakuna mambo ya fujo. Katika Uislamu mtu akisallim al-amr katika vita kati ya Waislamu na makafir, makafir wakisallim al-amr basi wanakamatwa, wanalindwa na husubutu kuwaletea madhara. Ushafahamu? Kwa sababu Uislamu ni dini ya usalama. Huwezi kabisa mazal kajisalimisha yule mtu, unafahamu, na wewe ukubali kujisalimisha kwake. Inafahamika?
Naam.
Yanaeleza kwa mengi mengi hapa. Kuna ushahidi ya dalili ya ayati ya Qur'ani. Al-khulud bwana fi nar, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asituingize huko motoni. Lakini mtu akiingia motoni, Sheikh, hakuna njia ya kutoka. Na kama ilivyokuwa unaingizwa peponi vile vile hutoki, na kule hutoki. Na hii ni mizania ya Qur'an. Basi utatoka utaona hii Al-Fakhr Razi anasema Ijma' al-mufassirin ala anna al-aya nazalat fi qatli fi kafir qatala mu'min, lakini hapana, hapa aya haielezi hivyo. Aya inaeleza yoyote anayomuua mu'min. Hatuwezi kufungua njia hii ya kwamba mpaka kafir amue mu'min ndiyo atadumu milele katika moto, ama yule Muislamu akamuua mu'min atatoka. Hakuna hiyo. Yoyote tu mwenye kumuua mu'min hali ya kuwa hakuwahi kutubu, basi ndiyo Qur'ani inavyosema hivyo. Sasa tafsiri hii, ثم ذكر تلك القصة، كتاج الفخر قصة hicho. والثاني أن قوله فجزاؤه جهنم معناه الاستقبال، أي أنه سيجزى بجهنم، وهذا وعيد. نهي أغان لا الله سبحانه وتعالى قال وخلف الوعيد كرم. Kuondoa ile waid ya Allah, agano la Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo karamu hiyo. Kusema kweli, maulama wengine wasema hili haya maneno ni ina mishkil mkubwa sana eh. Wa indana annahu yajuz an yakhlif Allah wa'id almu'minin, na sema kwetu sisi inafaa kwamba Mwenyezi Mungu ni kukhalif ile waidi yake, kuikhalif waidi yake. Fahadha hasil kalamihi alladhi zama annahu khairun mimma qalahu ghayruhu. Na yeye anasema haya maneno haya naizungumza ni bora kuliko anaipitia watu wengine. Sasa wanatafuta njia ya hili jambo hili ya Mwenyezi Mungu kukhalifu waadi yake ni jambo kubwa hili, ni jambo kubwa. Amma alwajh alawwal fadha'if, wadhhalika annahu thabata fi usul alfiqh anna alibrata bi'umum al-lafz. Unajua, inaendelea kwamba ukisema Mwenyezi Mungu waadi yake kukhalifu itakuwa na sifa gani hapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala kaagania kitu, kaahidi kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu akaja akaikhalif. Hapa si kuna astaghfirullah, si kana uongo fulani hapa inapenya au haipenyi? Ha? Kweli hii ni sifa Mwenyezi Mungu ya akhi? Si sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu bari na mambo haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala la yakhlifu wa'da.
فلن يخلف الله وعده.
Kwa hivyo hizi hoja kusema kweli ni hoja dhaifu sana. Hii hoja ukitazama, ukifuatiliza hii swala ni hoja dhaifu, na mazal ni dhaifu, huwezi ukaleta ikhtilafu ya kuwafarakinisha, maanake kwa kuleta ikhtilafu kati ya Waislamu kutokana na ufahamu wa mtu, ikawa tena mkamwita kafir, na jambo hili halifai. Nafahamika au? Kwa hivyo inshallah nafikiri tufike hapa, halafu zitakuja ayati zingine za kutaka kutoa dalili hoja, lakini zote milango imefungwa. Naam, tafadhali. Naona wa alaikum.